Fi kulli zamani wa makani. Muda mrefu napita wallahi.
Acha wewe kitambo Mwarabu.
Muda mrefu napita.
Za Afghanistan huko.
Huko taashukuru Mungu kila kitu taenda tamam. Mwesi naona mdungu wangu nakuwa mkubwa. Safari moja mimi taangata bomu grenade na angangania taarifuka.
Bomu.
Naam.
Naam, mtazamaji wa Khidma TV, ni kuamkie kwa siku ya leo, ni ujio wa kipindi hiki kwa mara nyingine tena, uso kwa uso na mzee wa Khidma, ambapo tutakuwa tunakutana na watu tofauti tofauti, kwa namna moja ama nyingine wenye athari kubwa sana katika jamii. Lengo kubwa zaidi kuwajua zaidi na kufahamu kile ambacho wanakifanya kwa undani zaidi. Endelea kufuatilia Khidma TV kwa mengi na mengineyo zaidi. Mbele yangu hapa, na kama unavyoweza kuona, nipo na moja ya watu ambao wana athari kwa jamii ya hivi sasa. Kabla sijamtambulisha na kufahamu zaidi kutoka kwa yeye ni nani na nini, kuna kionjo tu akikupa, bila shaka wewe utakuwa ushakisi huyu ni nani. Alhabib.
Naam. ALHABIB NDETE. Jitu min fini ajitu Dar es Salaam rajul min an-nas.
Ya salam.
Hiyo ni Aisha wallahi.
Allahu Akbar.
Sisi tarinyu laini, tasajili laini, kama laini yako nyapotea tarudisha namba, tatengeneza special number, taunganisha kifurushi cha chuo au cha madrasa cha iodism, kila aina ya kifurushi cha chuo taunganisha. Walakini sisi tatengeneza laini ya 4G, 5G, 6G mpaka 10G. Kama nataka kwa elfu kumi kumi tatengeneza, kama na kitambulisho cha NIDA tasajili laini tarinyu.
Mwarabu unasajili line.
Naam, naam.
Mafuta yameisha.
Hapana jua.
Mtazamaji wa Khidma TV, huyu ni ALHABIB NDETE. Hapa aina inabidi ziwe nyingi sana.
Hata sisi safari moja tulikuwa tumetoka kwenda kwenye ziara. Fika kule mwalimu wetu akasema nyie mmetokea mjini. Kwa sasa watu wa kijijini hawajui nyie kwamba mnajua sana kusoma Kiarabu.
Somo Kiarabu.
Kwa hiyo kila mkiongea maneno yenu make sure neno unalitengeneza kama kwenye Kiarabu. Kuna neno moja nikasema inama kabla sijaja, lakini jinsi nilivyoisha nikasema inama kabla sijaja.
Aina makabla.
Yani nilikuwa namwambia mtu bwana inama kabla sijaja, lakini the way jinsi nilivyolitamka akasema inama kabla sijaja.
Oh.
Sasa watu nilivyolitamka wakasema mbona hili limekaa kama Kiarabu.
Kama Kiarabu.
Kwa kama wanavyosema aini aini zikiziweka mtu achomoke.
Kumbe ni unaweza ukachomoka sehemu. Mtazamaji wa Khidma, tuko na ALHABIB NDETE. Na mimi hapa kidogo itabidi aina aini zipande sana. Wana mambo vipi?
Da, namshukuru Mungu kaka.
Kwema?
Kwema kabisa.
Isha zinasemaje?
Mwenyezi Mungu anajalia kila kukicha.
Au sio?
Naam.
Hongera sana, kazi yako ni nzuri na tunakufuatilia sisi kama Khidma na wadau wetu na Watanzania kwa ujumla na hata wana Afrika na hata wale ambao kwa namna moja ama nyingine nchi zao zinatumia lugha hii ya Kiarabu wanakufuatilia sana, kila mmoja kwa namna yake anakufuatilia. Hongera sana kwa kazi yako.
Bana namshukuru, nashukuru sana mwenyewe, namshukuru Mungu sana. Nashukuru sana Mungu watu wanavyoniangalia kila kukicha. Kwa nashukuru Mungu.
Asante sana. Bwana, safari yetu si ndefu sana katika kumpatia mtazamaji kile ambacho pengine angetaka kukijua zaidi kuhusiana na ALHABIB NDETE. ALHABIB NDETE ni nani? Ni mwenyewe huyo au kuna jina lingine ambalo liko nyuma lakini hili ndo ambalo limetutoa kwenye sanaa?
First time nilikuwa natumia Kishop Master. Jina la sana. Mara kwanza nilikuwa natumia kabla sijatumia hii nani rafuzi ya lugha ya Arabia. Nilikuwa natumia Kishop Master. Lakini nikaja nikakutana na maufundi, kuna movie moja tulicheza ni Kikokoko. Mule nilitumia hii nani ya Kiarabu, rafuzi ya Kiarabu. Sasa upande wa jina wakasema huyu tukuite nani? Alikuwa yuko mkono na maufundi. Akasema huyu bwana huyu, akatafuta jina, unaona tukuite Bangladeshi. Bangladeshi, Bangladeshi. Kwa kwenye ile movie ya Kikokoko nikaenda na jina la Bangladeshi. Lakini Bangladeshi ni wanaka, yani nchi ya Bangladesh sema wanakaa ni watu wenye asili ya Kihindi, Wahindi. Bangladeshi.
Kama Wahindi fulani na
Lakini watu kuna wengine wakawa na comment, sasa yeye ni Mwarabu au Bangladeshi? Kama Bangladeshi wanakaa Wahindi, wewe inakuwaje? Kwa hiyo nikawa na utata kutafuta jina, nikatafuta majina mengi, nikajiita, nikawa nataka nijiite Abu Nuwas, nikataka nijiite Juha, nikajiita nijiite nani Beduhi Beba, lakini majina niliweka mengi. Sasa wakati tunafanya sisi na wahenga, wahenga na sisi, ile ndo kidogo watu wakaanza kunifahamu. Sasa kuna bwana ambaye alikuwa ananioji nyuma anaitwa Musa.
Musa AK yake ni Ndete. Sasa akanikuta Alhabibi Mwarabu. Sasa nikamwita Alhabibi Ndete. Ile Alhabibi Ndete. Sasa naona kila mtu mwingine ana comment ukikutana naye Alhabibi Ndete, Alhabibi Ndete. Kwa nikaamua nitumie Alhabibi Ndete.
Hongera sana.
Da, namshukuru Mungu.
Imekaa penyewe na imetulia.
Mimi mwenyewe nimeona kwa sababu ile jina lilikuwa la kwake, lakini watu naona kasema mimi kwa nini siondoke nalo? Kwa ndio Alhabibi Ndete, Alhabibi Ndete, kwa tukaliongezea tu mbele. Jitu min fiini, jitu Dar es Salaam, mtu wa watu, rajulu minan nas.
Rajulu minan nas. Asante sana, hongera. Mtazamaji wa Khidma TV, tuko na Alhabib Ndete mwenyewe hapa. Leo hajaweka madevu yake. Yale madevu vipi yale?
Ile ndevu kwa sababu nimeangalia nilikuwa nafanya bila ndevu. Lakini nikaona mbona inakuja lakini kama haina kitu. Kwa hiyo nilichoamua ngoja ni make sure nitengeneze ndevu niwe kama Waarabu wenyewe. Kwa sababu ndevu in short zinatupendeza sana basi tu. Hatuna, lakini ndevu kiukweli nikiangalia watu wengi kwa sababu mimi nakuaga napitia pitia na watu wa zamani zamani jinsi walivyo nani walikuwa wanapendeza sana ndevu zile. Kwa nikaona bora na mimi nitengeneze ndevu hizi ilete ule nani asilia kidogo ya kuwa Mwarabu fulani hivi.
Unaona na lemba ile na nini sasa huyu mwenyewe
Kila kilemba nini unaona kabisa huyu wa kwetu. Lakini kuna moja nilicheza nilikuwa nimevaa tu kilemba sikuweka ndevu. Mimi mwenyewe nikiwa nacheza naona sina confidence kama ninavyoweka nikiweka ndevu nakuwa na yani na nani kubwa kabisa.
Unajikuta ndo mwenyewe
Najikuta kabisa mimi from United States huko Emirates Al-Imaratul Arabia. Naona kabisa nimetoka kwenye umoja watu wa Arabuni Emirate.
Sio kwa majirani zetu Somali.
Somalia walakini nakuwa mushkil kila yaumi nakuwa na vita. Kwa hiyo kaza
Sasa hivi hakuna vita.
Sasa hivi natulia. Hiyo ni Aisha.
Wewe ni Alhabib Ndete. Bwana, aini hapa inabidi ziwe nyingi nyingi kweli kweli. Bwana, wanaotizama kupitia Khidma TV wangependa kufahamu zaidi. Hii ni lugha ya Kiarabu unajua.
Naam, naam, hii lugha al-Arabia.
Alafu wewe lugha al-Arabia umeitia kwenye sanaa na uchekeshaji na uigizaji. Vipi? Yani ni kipaji tu ndugu yangu cha lugha ya Kiarabu na uigizaji au darasa pia lipo kwenye Kiarabu?
Cha kwanza kabisa nilileta tofauti kwa sababu nimeona tuliangalia watu wengi kama wanaoigiza Kimakonde wako wengi, wanaoigiza Kizanzibari wako wengi, wanaoigiza yani lugha tofauti tofauti, Kiingereza wasomi wauni ni wengi. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja nilete tofauti. Tofauti huwa baina shay'i wa shay'in, tofauti inakuwa kati ya kitu na kitu. Kwa hiyo nikaona sasa hii niletee utofauti. Ngoja nilete hichi kitu afu niangalie kitakuwa kiko vipi, kwa sababu hakuna mwigizaji ambaye anatumia lugha hii. Hakuna mchekeshaji, hakuna anatumia lugha ya Arabia. Ni lugha ambayo kiasi kwamba ukiingia ndani ya daradara, ukikaa kwenye siti nyuma, ukiwa unaongea gari zima litakugeukia, huyu anaongea kitu gani? Lakini ukiongea Kiingereza
Taja na yale maeneo ambayo kidogo yana nini,
lazima uwashtue. Kwa hiyo kingine darasa kidogo Mwenyezi Mungu amejalia Darasa lipo, shule yangu nilosoma, nashukuru Mwenyezi Mungu imenifikisha pahala fulani, japokuwa ililetewa mambo fulani ikafungiwa, lakini nashukuru Mungu ile shule ndio imenifanya mimi mpaka leo niko hapa.
darasa lipo. Ni shule gani wala Habibi Ndete?
Hii ilikuwa inapatikana njia panda Makonde, wengi wanaifahamu, watu tuliosema inaitwa Jamia Nuria.
Jamia Nuria.
Jamia Nuria ilikuwa njia panda Makonde.
Kwa hiyo pale Kiarabu kidogo kilikuwa
pale, yani sio lugha al-Arabia, lugha al-Injilizia, lugha al-Urdu, fi kulli shay ni lugha ilikuwa inapatikana pale.
Unasema jina lako halisi ni
Mimi naitwa Musa Rashid.
Musa Al-Habib
Rashid Bendera. Almaarufu Alhabibi Ndete.
Musa Rashid
Bendera, ila almaarufu Alhabibi Ndete.
Hii ndo Alhabibi Ndete ndo ambayo tunaishi nayo kwa hivi sasa na ndo ambayo inatupeleka kwenye hadhira ambayo hivi sasa inatutizama. Alhabib, tumeona lugha ya Kiarabu kumbe ipo. Sio tu kwamba ni uigizaji, ipo.
Shwia shwia wanaita shwia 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 hivyo hivyo kidogo kidogo.
Kipi sasa kilikuvutia kuamua kutumia hii ambayo ipo shwea shwea kidogo, lakini wewe ukaamua kwenda nayo kwenye hadhira ya jamii ambayo si rahisi kusema kweli?
Hiyo mimi kiukweli Yaani licha yote mimi kwanza napenda lugha ya Arabia. Ni mtoto yangu toka nasoma shule walikuwa wengine unajua I don't speak English, speaking. Sasa sisi wengine tukawa kwa sababu tulikuwa tunapenda sana kusoma lugha, sira nini, kwa tukawa tunajifunza sana Kiarabu kwa sababu tulikuwa ile shule imetuambia mtaposoma kifika mtapewa scholarship mtaenda kusoma nje. Kwa tukaona English is simple but lugha ya Arabia ni nyepesi, walakini tujifunze sana na ni lugha Mtume mwenyewe alisema kwamba mtu anajifunza lugha nyingi anakuwa kuna kitu amepukana. Kwa mimi nikasema
Anaepukana na mambo mengi
kwa hiyo nikaona Kiingereza kipo, lakini lugha ni lugha ambayo hata ukiangalia manabii nini sio nini iko hivyo. Kwa ni lugha ambayo naipenda na ni lugha ambayo haijai kutumika kwenye sanaa.
sana. Unahisi mapokeo ya watu na mtazamo wao upoje juu wewe baada ya kuitumia lugha hii? Kwa sababu mimi binafsi na harufu ya lugha al-Arabia.
Lugha ya Arabia.
Mtupe kidogo mambo ya lugha al-Arabia.
Labda niseme mwanzoni watu wakati naleta walikuwa wana nani, huyu mbona vipi, mbona kama anatania bwana vipi, lakini ni mtu ambaye hajapata educated vizuri. Lakini ukisoma vizuri kwanza Kiarabu sio Qurani. Qurani ni tofauti na Kiarabu nacho ni kitu tofauti. Kwa hiyo iko hivyo ndugu yangu.
Mimi binafsi mwanzo wakati naanza kuziona clip zako na lugha ya Kiarabu, hasa zile sini ambazo unazungumzia Somali Somali sijui ni nini sijui ni nini, kaanza oh bwana vipi huyu bwana tukoroga na hii lugha yetu hii imekuwaje tena?
No.
Lakini mwisho wa siku nikaanza kuelewa kwamba kumbe jamaa anafanya hivi. Unamwambiaje yule ambaye anakutizama na pengine naye alikuwa anaona kama vile anatuvuruga fulani hivi na hii lugha hii?
Mimi siwavurugi kwa sababu ukitaka ujue vitu vizuri ni lazima uwe kidogo educated, kwamba hata sisi unajua Tanzania tumefichwa kwenye vitabu, watu wameandika vitu vingi. Kwa hiyo ukitaka upate knowledge nyingi ni lazima usome. Sasa wengi wetu hii lugha waliiacha, yaani lugha ya Kiarabu wengi waliiacha hiyo. Kwa hiyo sasa hata ukiwa unaongea mtu anaona huyu vipi, huyu vipi, yani kwamba wanashindwa kukuelewa. Lakini kwa mtu ambaye anajua kwanza ana enjoy, anajua bwana kamaanisha hivi, kamaanisha hivi, kamaanisha hivi, kwa anakuwa ana enjoy. Kwa mtu asiyefahamu anakuwa anajiuliza huyu vipi, kwa kukupokea inakuwa ni vigumu. Ndio maana watu wengi ambao walikuwa mimi wamenipokea ni watu toka Mombasa, umeona watu wanaotoka
Na kuelewa ukisema Mombasa na
Kariakoo, Ilala, Magomeni ndio wamejaa, na mafansi wangu wengi wako kule Tanga, kwa sababu anafahamu.
ndio wamejaa.
Umeona Moshi nako kidogo wako baadhi, lakini kuna baadhi ya sehemu hii lugha kidogo ile
Sasa ungetamani pengine siku moja ukipata fursa ya kufika katika moja katika nchi ambazo zinatumia Kiarabu, nadhani ungetamani iwe ni nchi gani?
Bwana, nchi ziko nyingi kwa sababu kuna watu wengi wananiambia bwana, mimi niko Oman huko natamani, bwana mimi niko Saudi Arabia tunakupata. Lakini kiukweli mimi nikipata fursa ya kutembelea hata nchi zote kwa sababu nitaenda kujifunza vitu vingi zaidi.
Tuje sasa kidogo katika upande wa dini yenyewe ambayo inatumia sana masomo yake na lugha ya Kiarabu. Unahisi ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya pengine kwa wale ambao wanakutizama, wanaweza wakaitumia hii chachu kwa kupitia wewe? Unahisi unaweza ukafanya kitu gani zaidi kama watu watakuja kwako na mkafanya kazi kwa pamoja?
Yani kutumia lugha hii
Katika kufanya majambo mawili matatu.
majambo kikubwa ni kukumbushana tu. Kikubwa ni kukumbushana ili watu wapate kuja kwenye njia ambayo iliyonyooka. Tunafanya sanaa lakini Mungu tumkumbuke vile vile, tufanyeni ibada. Kwa ndio hicho. Ikija ni kukumbushana tujue ya mambo ambayo Mtume aliyakataza na Mwenyezi Mungu wake, turudi kwenye njia.
ALHABIB NDETE, sisi hata tukasema tukae mpaka kesho hapa hatuwezi kumaliza, mambo ni mengi kweli kweli.
Naam.
Hebu tupe vionjo viwili vitatu katika yale ambayo katika zile clip zako zile, alafu tuone tunamalizaje kwa siku ya leo.
Alhabibi Chicago, Alhabibi Shaibu Kanyoni.
Kani.
Wakati napita siku nyingi, alayamu tamurru marasatu la haula.
Uko Tanzania baba?
Na mimi taingia na siku ya pili. Mara kwanza sina kwa Russia, itapambania Russia bali taona
Eh. Unaona?
Ngozi mngalalo.
Saudia watu nanipenda, taniita Alhabibi Ndete Saudi Arabia.
Screen protector. Eh.
Kule tapata mke taoa.
Wewe.
Mimi tauza kule nani, takuwa na visima vyangu.
Naam, mtazamaji wa Khidma TV, tuko na Alhabib Ndete ambaye ndio mwenye Kiarabu chake, Mwarabu wa mchongo. Wewe Mwarabu wa Somali
Rais al-Arabia, rais wa Arabu. Na mimi nilikuwa naishi nani huku kwenye majangwa, ndio maana nimekuwa mweusi, nimekuwa kama bedui.
mwenzangu na mimi hapa. Au ni uko Bilali kwamba
Inaweza kawa labda kama uko kwa Bilali, mimi nitakuwa bwana mkubwa anaitwa Hashi.
yule mwamba alikuwa hatari sana.
Yule kwanza alikuwa mtu bora kwenye Uislamu au mtu bora, habari yake nzito Wahashi.
Mimi nimefurahi sana kukutana na wewe na imani pia kuna wafuatiliaji wa Khidma TV ambao pengine wangetamani siku moja wakutane na wewe na hata wadau mbalimbali. Kwa ambaye anatamani aje afanye kitu na wewe kupitia tasnia yako hii, kwa sababu si kitu kidogo. Mimi najua Kiarabu na kuna wanaojua zaidi na kuna waliosoma miaka na miaka lakini hawajathubutu kufanya kitu kama hiki. Kuna watakaobeza, kuna ambao watatoa comment, kila mmoja anakuwa na maoni ya aina yake, lakini mwisho wa siku unaweza hata ukawa ni sehemu ya kuitangaza hii lugha ili ionekane kwamba kumbe ni lugha ambayo inawezekanika. Mdau ambaye angependa pengine kukupata na kukufikia ni rahisi sana ama kuna ugumu na namna gani?
Hapana, hakuna ugumu wowote. Yama mtu wa kunipata kwenye mitandao ukiandika Alhabibi Ndete au Kishop Master, ni wewe utapoandika Alhabibi Ndete Instagram, TikTok, YouTube, kwenye social networks zote inapatikana kwa majina hayo Kishop Master. Otherwise ukiandika Alhabibi Ndete utaletewa pale.
Na kazi kama kawaida hauna mipaka ya kuwawekea watu limit kwamba mimi nafanya kazi na watu hawa na watu hawa wote, kwa uko open.
Mimi niko open, nafanya kazi na kila mtu. Kikubwa tunaangalia uko vipi yani. Kwa sababu kama mimi nakupa mashabiki wangu utawafanyia nini? Kikubwa usiwakere mashabiki wangu.
Alhabibi Ndete, hii ni Khidma TV, sisi tumefurahi sana kuwa na wewe hapa. Mambo yako mengi kweli kweli, lakini muda unaweza tukafanya interview hapa hata masaa mawili matatu manne, bado ikawa hatujafikia pale ambapo panahitajika kufikiwa. Mimi nikuachie mic hii, wewe ndo utuhitimishie na mambo yako yale. Utanipa siri ya aini aini inakuokoa kwa namna gani? Alhabibi Ndete.
Sisi tarenew line, tasajili line, kama line yako nyapotea tarudisha namba, tatengeneza special number, taunganisha kifurushi cha chuo au cha madrasa cha UDSM, kila aina ya kifurushi cha chuo taunganisha. Walakini sisi tatengeneza line ya 4G, 5G, 6G mpaka 10G. Kama nataka kwa elfu kumi kumi tatengeneza. Kama na kitambulisho cha NIDA tasajili line tarenew.
Mwarabu unasajili line.
Naam, naam.
Mafuta yameisha.
Hapana jua. Naam. أنا اسمي الحبيب عنديتي، جئت من فيني، جئت دار السلام مع رجل من الناس في كل زمان ومكان. Muda mrefu naapita wallahi. Kama nakutana الحبيب Ndete anasema الأيام تمر مراسات, siku nakwenda kama mshale wa saa. Kwa hiyo leo tatembelewa na Hikma TV. Kuna sehemu moja anasema alfursatu la tatakarrar. Fursa hapana akuya mara mbili, wao na akuya mara moja, takutana tafanya jambo. Mimi tataka kuambia neno moja, limaza tuajibu mushkilatin fil khabari, wewe kwa nini napata tabu katika habari? Kama nataka habari nzuri tatembea Khidma TV, au mapatikana YouTube, tapatikana TikTok, tapatikana Instagram. Hiyo naisha wallahi.